بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1443, katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na kusoma utangulizi wa mshereheshaji jazahullahu khairan, na tulimalizia sehemu ambayo amezungumzia umuhimu kusoma risala ya Nawaqidhul Islam au kuyajua yale ambayo ni sababu ya kumtoa mtu katika Uislamu. Bila shaka ili atahadhari Muislamu asije akafanya chochote katika vile ambavyo vitakuwa ni sababu ya kumtoa yeye katika Uislamu. Pia Muislamu akijua shirki na akijua kufur na batil na njia zake, bila shaka atazichukia na yeye kuzitahadhari na kuwatahadharisha na wengine. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa Muislamu kuijua shari kama vile kuna umuhimu wa Muislamu kuijua kheri. Aijua kheri ili aitekeleze, na aijua shari ili ajiepushe nayo. Kisha akasema hapa imeandikwa wa idh kana, wa idha kana al-amru, wa idha kana al-amru bihadhihi al-hal wa ala hadha al-qadri min al-ahamiyya, ikiwa hili jambo liko katika hali kama hii na kiwango hiki cha umuhimu, فإن الواجب على كل مسلم أن يعرف الأمور التي تناقض كلمة التوحيد لا إله إلا الله. Ni wajib juu ya kila Muislamu ajue yale mambo yanayochangua na kuharibu kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, liyakuna minha ala hadharin, ayajue yanayochangua Uislamu wake ili awe na tahadhari nayo. وهي كما تقدم تنتقض بأمور كثيرة. Tulitangulia kutaja huko nyuma kuwa Uislamu kuna mambo mengi ambayo ni sababu ya kuuchangua. Wako baadhi ya walinganizi ambao hawapendi mambo kama haya yatajwe. Sasa bwana, sisi sasa tutakana tulete watu bwana, si kufukuza watu. Yani aona kama watu wakifundishwa mambo kama haya ni kufukuzwa katika dini. Anayesema hivyo ayasema hayo kwa jahili, hajasoma hadithi ya Hudhaifa, kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 'anil khair wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan yudrikani. Kwa kuna umuhimu sana mtu kuijua shari ili ajiepushe na ile shari. Qala illa anna ashadda hadhihi an-nawaqid khataran wa aktharaha wuqu'an 10 nawaqid. Isipokuwa katika hivi vitanguo vingi vya Uislamu vile ambavyo ni vya hatari zaidi na mara nyingi watu huangukia ni hivi 10. Dhakaraha ghairu wahid min ahli alilm rahimahumullah, wamevitaja vichanguo hivi 10 si mmoja wala si wawili katika wanaovyuoni rahimahumullah. وهذا الكلام جله ملخص من كتاب الفوائد للإمام ابن القيم رحمه الله تحت عنوان قاعدة جليلة أهل الهدى وأهل الضلال. الإمام ابن القيم رحمه الله أنا كتاب kizuri sana chaitwa Al-Fawaid, kitabu kiko kila mahali. Talib ilm anunue kitabu awe nacho, kizuri sana. Ndani yake ametaja fawaid nyingi na amezungumzia faida mbalimbali, maudhu mbalimbali, fawaid nyingi sana katika mujallad moja Al-Fawaid. Na isma ala musamma kama alivyotaja jina lake Al-Fawaid, ni kitabu kina fawaid ndani nyingi sana. Yani kama wataka kila siku usome faida moja, basi kitabu kizuri sana. Kila ukisoma siku moja faida, utakuta faida mpya pengine katika ilmu hujawahi kuiona. Nzuri sana fawaid zake zinazotajwa anazitaja katika kitabu. Qala wa awrada قول الله سبحانه وتعالى وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. الإمام ابن القيم رحمه الله alitaja hii aya, na hivyo hivyo tutazipambanua aya ili ipate kuwa wazi na kujulikana njia ya wakosefu. Wa aidan قول الله تعالى ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Kataja na hii aya, na hizi aya mbili tumezitaja huko nyuma. وذكر رحمه الله أن الله عز وجل بين في كتابه سبيل المؤمنين مفصلا وبين سبيل المجرمين مفصلا. Na akataja katika kitabu chake hicho rahimahullah ya kuwa Allah azza wa jalla amebainisha katika kitabu chake njia ya waumini kwa kuipambanua na kuiweka wazi kabisa, kama vile amebainisha njia ya wakosefu na kuiweka wazi. Wabayana aqibata haulai wa aqibata haula, kisha akabainisha hawa mwisho wao ni wapi na hawa mwisho wao ni wapi, pale alipozungumzia aljanna wan nar. Wa a'mala haulai wa a'mala haula, na matendo ya hawa akayabainisha waumini na matendo ya hawa wakosefu akayaweka wazi. Kullu dhalika jaa mubayyanan fi kitabillahi wa sunnati nabihi salawatullahi wa salamu alayhi. Yote haya yamewekwa wazi kabisa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, amekuja yakawekwa wazi katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wazi kabisa, mpaka Mtume sallama kuambia masahaba wake, taraktukum ala almahajjati albayda, nimewaacha katika njia nyeupe kabisa, lailuha kanahariha, usiku wake kama mchana, la yazighu anha illa halik. Kwa amewacha peupe, hakuna khairi isipokuwa aliwaongoza katika khairi hiyo, na hakuna shari isipokuwa shari hiyo amewatahadharisha nayo. Kwa njia iko wazi, anayewacha hii njia enda kuangamia. Thumma innahu rahimahullah أشار إلى أن الناس في هذا الموضع الذي هو معرفة سبيل المؤمنين وسبيل المجرمين ينقسمون إلى أربع فرق. Kisha akaishiria al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kuwa watu katika sehemu hii ya kujua njia ya waumini na njia ya wakosefu wamegawanyika vigawanyo vinne. Al-firqatu al-ula, Kigawanyo cha kwanza, man istabana lahu sabilul mu'minina wa sabilul mujrimin ala at-tafsili ilman wa amalan wa haula'i a'lamul khalqi. Hawa wamebainikiwa na njia ya waumini wakaijua kwa upambanufu wa hali ya juu, na wakaijua pia njia ya wakosefu wazi kabisa kwa ujuzi na amali. Na hawa ndio wajuzi katika waja, wajua huku na huku. Alfirqatu thania, kigawanyo cha pili cha watu katika jambo hili, man amiyat anhu sabilani min ashbahi al-an'am. Kuna wale ambao njia hizi mbili zimefichikamana kwa wao, yani wakawa kama vipofu hawazioni. Hawa mfano wao ni kama nani? Kama wanyama. Wa haulai bisabili almujrimina ahdharu wa laha aslaku, na hawa wako karibu zaidi na njia ya wakosefu, bali ndio wanaoifuata, sababu hawajui njia ya waumini. Hatuwezi kusema wako katika njia ya sawa wakati ile ya sawa hawaijui, wako upande wa nini? Wa ukosefu. الفرقة الثالثة من صرف عنايته إلى معرفة سبيل المؤمنين دون ضدها. Huyu ikawa shughuli yake ameielekeza, amejishughulisha katika kujua njia ya waumini bila ya kujua njia ya kinyume cha hivyo. Kinyume cha hivyo njia ya wakosefu. Yeye akataka kuijua njia ya waumini peke yake. Fahuwa ya'rifu ضدها min haythu aljumlati wal mukhalafa. Kwa hivyo yajua njia ya wakosefu kwa ujumla tu, na kuwa ikikhalifu hii itakuwa ni ya wakosefu. Kwa mfano ameijua sunna, akiona kinyume cha hivyo ajua hii sio nini? Sio sunna. Amejua katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya swala kuna dhikri hii na hii na hii na hii, Mtume sana amfundisha. Lakini maisha yake hajajishughulisha yeye kuwa ahlul bid'ah wafanye hivi na hivi, hajishughulishi. Siku moja akapatwa na swala, akaingia katika msikiti wa makhurafi, yaanza kukimiwa swala tu, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Asema hii si ile dini ninayojua, sio mafahamu hapa. Yajua kwa njia hiyo, kwa sisi tunajua yaanza nini, Allahu akbar, Allahu akbar. Umeelewa sio? Kwa yeye alikuwa hajui hawa wafanye hivi, lakini akiona yajua hii lakini iko kinyume na vile sisi tunavyojua kuwa Mtume salama amfundisha hivi. Baada ya swala asikia watu wanyanyua sauti katika adhkar wanazozifanya kwa pamoja. Na siku hizi watu washafahamu kuwa ni bid'a, hata wale wenzao pia waona haya. Utasikia kuangalia na chekwa, maana unajua mwaekwa paruanja mpaka utaogopa kusema mimi sufi. Unajua watu wa batili watakana wavuliwe nguo hivi, watu wajue kama watu wa batili, mpaka mtu aogope kusema mimi sufi. Akisema sufi watu wamkimbie, hata wenzake pia. Alhasil, wafanye hizo adhkar za pamoja. Yeye kwa kuwa ajua kuwa hii si sunna, sababu yeye sunna, si ndio? Moja kwa moja yajua hili jambo si katika nini? Si katika sunna. Wako kikundi cha watu kama hawa. Fahuwa ya'rifu ضدها min haythu aljumla, ana والمخالفة, ikikhalifu ile kwa ujumla jua hii itakuwa si njia ya sawa. Wa anna kullama khalafa sabila almu'minina fahuwa batil, kila kinachokhalifu njia ya waumini ni batil. Wa in lam yatasawwarhu ala at-tafsil, hata kama hana ubainifu zaidi wa lile jambo. Na hii yasaidia katika kuzirudi zile shubuhat, lakini kwa ujumla jumla, lakini kwa tafsil atachanganyikiwa. Na hii nafikiri tuliwahi kugusia katika kashfu shubuhat. Kuna wale ambao wajua kwa ujumla tu, nikawapigia mfano mzuri ambao utawasaidia. Kwa mfano, atokee mtu leo aseme kuwa Qur'ani na makosa ya lugha, Makosa ya nahwu. Mbona hapa intiwa fatha, hapa ilikuwa itiwe dhamma hapa. Kwa hii hapa katika Qur'ani imekosewa. Jawabu la kijumla hivi, jumla jumla. Jua kitu kimoja, lau kama Qur'an ingelikuwa ina makosa ya kilugha, asingeanza huyu ambaye mpaka asome nahwu, mpaka asome sarf, mpaka asome balagha, mpaka asome, ana ilmu nyingi za lugha azisome mpaka aweze kujua kama hapa ngukosewa ama kumpatiwa. Wangeanza kina Abu Jahal kutoa makosa hayo, sio walikuwa bil mirsad, kila njia wataka kumkosoa Mtume sallam. Wangeanza wao kumkosoa Mtume sallam kilugha kama Qur'ani na makosa ya lugha. Sasa ikiwa Makureish ambao ni magwiji wa lugha wakati huo wako kwenye peak ya kuifahamu lugha ya Kiarabu, aje atokea mtu leo mpaka atie maneno kwenye kompyuta ndo ajue yampata ama ankosea, kisha ataka kuikosoa Qur'an. Hii yanikumbusha Al-Mutanabbi rahimahullah. Al-Mutanabbi fakhrul Arab. Siku moja alijadiliana na mmoja katika watu wa lugha, lakini Faris, yeye asili yake ni Farisi. Katika suala gani? Mutanabbi alizungumza katika mashairi, akamuita mtoto sabii. Yule akamwambia, kwa nini hukutumia neno ghulam? Akamwambia, la, mtoto mdogo yatumika sabii. Kisha akamtolea aya katika Qur'an, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Yule bwana akasema, mimi nina dalili ya kuwa kabla ya hata ya kuzaliwa pia aweza kuitwa ghulam. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Kwa yule ambaye haelewi aona huyu ampata, si ndio? Akamwambia, uskuti ya ghabi, mbona mjinga wewe? Hapa abashiriwa mtoto wa kiume, ndio akaambiwa inna nubashiruka bighulam, si ati azungumzie yule mtoto mchanga. Yule abashiriwa kuwa atakayezaliwa atakuwa ni mtoto wa kiume. Yule bwana akamwambia Almutanabbi, wewe wajuaje lugha ya Kiarabu? Kama kumfanyia istihza. Mutanabbi akamwambia, mwanzo wewe una makosa mengi sana ya kilugha. Wewe mwanzo asili yako ni nani wewe? Ikabidi arudi huko sasa. Wewe asili yako Mfursi wewe. Unkuja huku kusoma Kiarabu kwetu Waarabu wataka kutuambia sisi hatujui Kiarabu. Hatujui Kiarabu vipi? Sasa hawa ambao waliingia kwa juu hawa ndio walioleta uharibifu. Ndio leo utapata kuwa eti mzungu hajui hata kuzungumza Kiarabu, ataka kutoa makosa ya lugha Qur'an. Si muelewa? Na yeye mwenyewe akiambiwa azungumze Kiarabu hawezi kutamka tamshi ya Kiarabu kisawa sawa. Hawezi. Sasa ameshindwa Abu Jahal na Abu Lahab kutoa makosa ya lugha Qur'an. Ataweza John? Ataweza Paulo? Hii vipi? Akili zenu mzima. Kwa hiyo hata kama wewe hujui jawabu lake, tayari moyo wako ushafanya nini hapo? Ushasalimika kuwa hata kama mimi sijui jawabu lake la kumjibu huyu mtu, lakini tayari na jawabu lake nini? La kijumla jumla. Lakini je, yatosha? Haitoshi. Haijatosha, isipokuwa itamsaidia kiasi fulani. Qala bal idha sami'a mimma khalafa sabila almu'minin sarafa sam'ahu anhu. Akisikia kinachokhalifu njia ya waumini hasikilizi, masikizi yake yapeleka mbali na hayo mambo. Walam yushghil nafsahu bifahmihi wa ma'rifatihi wa ma'rifati wajhi butlani, wala hajishughulishi nafsi yake kufahamu asemacho yule mtu wa batil, wala kukijua wala kujua namna ya ubatili wake. Na hivi ndivyo wanavyotakikana kuwa ami. Ami katika Ahlus-Sunna, si talib ilm. Hivi ndivyo wanavyotakana awe. Usisikize watu wa batil, usiwape masikizi yako watu wa batil, achana nao. وهو بمنزلة من سلمت نفسه من إرادة الشهوات فلم تخطر بقلبه ولم تدعه إليها نفسه. Huyu ni kama mfano wa yule ambaye amesalimika na kutaka mambo ya starehe au shahawat za haramu.
Ikiwa hazijui basi haziwezi kupita katika nini? Katika moyo wake, wala hatozitamani, hayuko huko manake. Bikhilafi alfirqati alula, kinyume na kile kikundi cha kwanza, mkumbuka daraja ya juu kabisa. Fa innahum ya'rifunaha wa tamilu ilaiha nufusuhum, wale waijua ile batil, na wakati mwingine nafsi yao pengine yawavutia katika ile batil. Wayujahidunaha ala tarkiha, lakini wapigana nafsi zao katika kuiwacha ile batil. Kwa hivyo ndio maana daraja yao ikawa ya juu zaidi. Ila akhir kalami rahimahullah. Alfirqatu arrabi'a firqatun arafat sabila ash-sharri wal bid'i wal kufri mufassala. Kikundi cha mwisho cha nne wamejua njia ya shari na bid'a na kufur, tena kwa ubainifu wa wazi kabisa. Wasabila almujrimina mujmala, sema firqatun arafat sabila ash-sharri wal bid'i wal kufr mufassala wa sabila almujrimina mujmala, na sawa sawa sabila almu'minina. Wallahu a'lam. Maana kai sawa, kuna mtu hapo iko tofauti nuskha yake? Naam, yote inaandikwa hivyo. Wallahu a'lam, yatakani wa sabila almu'minina mujmala. Kiwacha tusome hapa mbele. وهذه حال كثير ممن اعتنى بمقالات الأمم ومقالات أهل البدع فعرفها على التفصيل ولم يعرف ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم كذلك. Ndio maana naambia hapa si wasabila almu'minina, si mujrimina. Nafikiri wamekosea katika kuandika. Kwa huyu mara nyingi ili jambo liko kwa wale ambao wamejishughulisha katika kujua itikadi za watu wa bid'a kwa tafsil, lakini hawajui njia aliyokuja nao Mtume sallama namna hiyo. Bal arafahu ma'rifatan mujmala, umeona hapa, arafahu ma'rifatan mujmala wa in tafassalat lahu fi ba'd al-ashya, hata kama baadhi ya mambo pengine labda yako wazi zaidi kwake, lakini mengi yajua kwa ujumla jumla. وكما أن المسلم مطالب بمعرفة الحق وسبيل أهل الإيمان والهدى ليسلك ذلك، فإنه أيضا مطالب بمعرفة الباطل وسبيل أهله ليكون منه على حذر. كما vile Muislamu atakikana aijue njia ya haki, njia ya watu wa iman na uongofu ili aifuate. Kadhalika upande wa pili atakikana awe ataijua njia ya watu wa batil ili atahadhari nayo, ajue yote mawili. ولهذا الغرض كتبت مثل هذه الرسائل في بيان نواقض الدين أو بيان الأمور التي يرتد بها الإنسان. Sababu ya malengo kama hayo zikaandikwa mfano wa hizi risala ambazo zabainisha vichanguo vya dini na kubainisha mambo ambayo kwa ajili yake mtu hutoka katika Uislamu. Wakadhalika kutibat alkutub allati fi albid'i wa fi alkaba'ir, kadhalika vimeandikwa vitabu vinavyozungumzia bid'a kama kitabu as-sunan wal mubtada'at na vinginevyo katika vitabu vilivyoandikwa na wanawavyuoni salafan wa khalafan katika ahli sunna, wameandika vitabu na kubainisha bid'a. Kuna bid'a Ibn al-Waddah akabainisha mambo mengi ya bid'a pale ndani, na wengi katika wanaoviona wameandika mambo kama, wengine wameandika bid'a zinazofungamana na jambo fulani mahsus, kama Sheikh Al-Albani akaandika ahkamu janaizi wa bid'aha, akaandika bid'a zinazofungamana na kuzika. Kwa hiyo wanaovioni waandika haya ili kuwatahadharisha watu wasije wakaangukia katika mambo haya. Kullu dhalikum kutiba min ajli an ya'rifahu al-insanu liyubghidhahu wa liyakuna minhu ala hadhar. Yote haya yameandikwa ili watu wayajue, wayachukie na watahadhari nayo. Kuna jambo ambalo mara nyingine lizungumza khurafiyun, haswa katika suala la kuwa kuna hadith ambazo watumia kama ni shubha, inni la akhafu an tushriku ba'di, mimi sina hofu kuwa mtashirikisha nyinyi baada yangu. Na hii tuliwahi kutaja kuwa hapa Mtume sana aliwakusudia masahaba kama alivyotaja Ibn Hajar Rahimahullah ta'ala, kadhalika al-Hafidh an-Nawawi na tafsiri nyingine, lakini haimaanishi kuwa shirka haitatokea katika huu umma. Taib, tuna ushahidi gani kuwa mtu atakana aishi aogope asije akaangukia katika shirka ama kufuru? Maana mimi nishamsikia mmoja khurafi azungumza sema utawasikia hawa wakisema ogopa shirki, ogopa shirki, msiogope bana. Yeye mwenyewe mshirikina. Yeye anasema msiogope, yeye mushrik. Katika wale waabudu wa makaburi. Ndio wale madad madad ya Jailani, madad madad ya Badawi. Kisha yeye awaambie wenzake msiogope kwa washirikina. Wewe mwenyewe uko ndani utajuaje? Wewe hujui shirki nini? Waambie watu msiogope shirki. Na wewe ndio hapa mfano wa yule bwana hajui tishu nini. Tishu zile karatasi za kufutia mkono. Jamaa wa majengo na pungani, watu washakula kipunga nshiba, ampewa tishu afuta mkono. Ambia vipi tishu zije? Zije huku, huku hazijafika. Afikiria tishu ni chakula. Kumbe ni ile karatasi anaishika mkononi. Baba, ndio hiyo ulionao mkononi. Sasa msiogope bwana shirki. Yeye mwenyewe yuko ndani yake. Kisha waambie wenzake msiogope. Tusiogope na tuko ndani ya shimo, kwamba msijali, hamuingii shimoni. Ndio pale mwenzake ambaye baba, we huoni tayari tuko shimoni sisi. Wanaambia usiogope kuingia shimoni. Sasa kuna dalili gani kuwa atakikana Muislamu aishi na hofu kutokamana na kuingia katika shirki? Mwanzo katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala aeleza kuhusu Ibrahim alayhi salatu wassalam katika dua yake, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Sasa ikiwa Ibrahim amuomba Allah amuepushe yeye na watoto wake kutokamana na kuabudu masanamu, na kuwa watu wengi wamepotezwa na masanamu kenda wakaabudu, na yeye ni mtume wa Allah ambaye aliyevunja masanamu kwa mkono wake, kuna faida gani kuiomba hii dua ikiwa hajiogopei nafsi yake shirki? Sasa mimi na wewe tujiweke kwenye daraja gani hapa? Hapa kwenye hashia Sheikh asema ينبغي للمسلم أن يخاف على نفسه أشد الخوف من الوقوع في هذه النواقض والعياذ بالله. Yampasa Muislamu awe na hofu kubwa sana kutokamana na kuangukia katika hivi vichanguo hivi tutakavyovitaja, waliyadhu billah, awe atakuwa na hofu asiangukie. Wa an yas'al Allah tabaraka wa ta'ala dauman wa abadan an yu'idhahu min al-kufri wash-shirki wan-nifaq. Na atakikana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala daima amuepushe na kufuru na shirk na unafiq. Bali masahaba walikuwa wakijiogopea nafsi zao sana kutokamana nini na nifaq. Na athar maarufa ya Umar ibn Khattab kwenda kwa Hudhaifa kumuuliza, je, Mtume sallam alinitaja mimi katika orodha ya wanafiq aliyokuambia? Au Umar ajiogopea nafsi yake nifaq. Na kuna watu wajiona imani zao zimekamilika, hawana haja ya kusoma unafiki na alama zake ndio wajiepushe nao, hawana haja wao, sasalimika wao. Na pengine anazo alama nyingi waliyadhu billah za vitendo vya wanafiki, nasallallahu alafiyata wassalam. Kwa hivyo amuombe Allah sana, umin mujibati sakhatihi wa alimi iqabi, na muombe Allah amwepushe na vile ambavyo vitamwajibisha yeye kupata hasira za Allah na adhabu yenye kuumiza yake. Kisha hii hadithi sasa ishike ya hujja, akija khurafi pige nao ya uso hii, hana pa kwenda. Muhimu hii, shika hii. Waqad jaa an nabiyina sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkara zilizotufundisha za as-sabah wal masa, a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr la ilaha illa anta, tu'iduha thalathan hina tusbihu wa thalathan hina tumsi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrisha sisi tumuombe Allah kwa kusema a'udhu bika min al-kufri wal faqr.
Kwa nini na hatuogopei kufuru wala hatuogopei shirki? Tuombei dua kila siku asubuhi na jioni, tuombei dua na hatuogopei. Tuombea nini dua katika jambo ambalo tuko bukheri wa afya sisi? Al-Jufri afanye istihza na hii risala ya Nawaqidhul Islam ya Imam al-Mujaddid, asema kwa istihza, utamsikia asingiziwe, yani hizi ziko recorded. Nawaqidh ايش هذا؟ ايش وضوء؟ Sema ni udhu, kwani udhu watanguka? Ni Uislamu. Si wewe alafu baadaye umeketi na mashia madad madad ya Hussein, akaonekana yeye madad madad ya Hussein, yeye Al-Jufri. Si yeye aliyesema mawali waweza kuumba watoto katika matumbo mama zao bila ya baba. Kumbe sisi tuona ni miujiza kuzaliwa kwa Isa alayhi salatu wasalam bila ya baba. Al-Jufri na mawali wake pia waweza kufanya kazi hiyo. Uffil lak, uffil lak ya Jufri. Hizi ndio itikadi wanazolisha vijana kule Dar Safta, inaitwa Dar Mustafa, Dar Safta ile kule Tarim. Jamaa huja hapa wakajisifu wamvaa vilemba vikubwa, tusoma Daru Mustafa, Daru Safta. Siku moja mmekwenda pale, kaingia pale ndani, kaangalia, naona kitu cha ajabu mmekiona, misafu yote mipya. Hebu iangalieni hiyo misafu iliyoko juu yenu sasa hivi ikoje? Hiyo iliyoko mbele yenu iko vi taabani kweli kweli, kwa sababu yasomewa. Yani lau kama utakwenda Damaj kule Yemen, ukaenda ile misafu imewekwa kava za ngozi ya mbuzi, maana zile kava zenyewe zimbambuka bambuka namna ule msafu unavyosomewa kule kwao. Ukienda na wajua wao wajua ile msafu mipya haijaguswa. Wewe ukienda ndio utakuwa angalau mfunguo ule msafu. Lakini kila Alhamisi kwenye makaburi msimamishwe, kila Alhamisi. Ndio ilmu hiyo inasomeshwa ya kuwa shirki si chochote. Madad madad ya Hussein, madad madad ya Jilani. Wal ad'iya fi hadha al-ma'na anhu salawatullahi wa salamu alayhi kathira. Dua zilizokuja katika maana hii kutoka kwa Mtume salama nyingi. Wa min dhalika تعليمه صلى الله عليه وسلم لأصحابه أن يقول اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Hii dua maana yake nini? Wajilinda na Allah kutokamana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wajua, na wamuomba maghfira ikiwa ulifanya jambo kama hilo bila wewe kujua. Waweza kuwa umepitia mahali ukafanya jambo bila wewe kujua kumeshiriki, sababu ya ukosefu wa ilmu. Kwa muomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini atufundishe hii dua ikiwa hatuwezi kuangukia katika shirki? Kwa nini atufundishe hii dua? Hakutufundisha isipokuwa yawezekana kwa Muislamu waliyadhu billah kuangukia katika mambo ya hatari kama haya. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.